Daivoni Odara, na mimi nafanya kazi ya makanga kama conductor. Kuna wakati ngine nilikuwa nafanya kazi kwa makanga, nikapata customer mzuri, nilikuwa nabeba kila siku. Akaniambia ile kitu nitaweza fanya, naweza kukusaidia. Nataka kijana kukusaidia kutoka mahali huko uinuke kiwango kingine. Huyo customer aliniambia ile kitu kunayo, unaweza weka hiyo pesa kwa bank kama Equity, yani ufungue Equity, uweke pesa kwa bank, utengeneze statement. Ukitengeneza statement akuja nikusimamie ununue gari, nikusimamie utoe, unikupee gari kutoka kwa bank. Na ukweli alienda akanisimamia, nikapewa loan ya 300,000. Nikapewa gari kutoka kwa banki, banki akanibaia gari KAT, akanibaia ka KAT Kashak matatu. Nikaanza kufanya kazi nayo. Baada ya kufanya kazi nayo, nimefanya kazi, naendelea kulipa hiyo loan. Gari ikachakana, nikasema wacha niende nilipake gari rangi. Baada ya kupeleka gari kupaka rangi, kupeleka iende kupaka rangi, gari yangu ikapata imeanza wale wa mafundi wameanza kuiba spare parts zangu za gari. Kuenda pale kwa gari station kuripoti, nikaripoti hiyo case. Baada ya kuripoti case, nikarudi wakaniandikia summons, wakaitwa wale kwa station. Kuitwa station, kufika mimi station pale wakatoka na ule ofisa nje ya station. Kutoka na ule ofisa nje ya station, wakakuja wakaniambia wewe ni mwenye gari, kuja uandike statement. Nikaandika statement. Baada ya kuandika statement, wakakuja nikamwambia vile nimeandika nataka unisomee, je, sijui kusoma nataka unisomee. Kaniambia vile umesema ni hivyo. Nikasign kwa maana mimi sijui kusoma je nimeandika pale. Baadaye huyo mtu wale watu wa station wale wa makanika wakakuja wakaandika statement. Akaambia makanika mmoja aende ripoti huyo mtu amekataa kulipa parking. Nikamuuliza parking kwa mahali nimepeleka kazi ya body works. Naingilia wapi na parking? Na kama anadai parking si anipea agreement yenye nimesign pesa fulani. Hakunipea agreement yote. Akaniambia, akaambia makanika aende report huyo mtu amekataa kulipa parking. Makanika akaripoti, baada ya kuripoti akapeleka, akaniambia nitakuja kuobi nipeane ofisa mwenye atakana kuchukua hiyo kesi. Akakuja kuobia madam, tulikuwa na kesi na kwa kesi hiyo ofisa alikuwa na kesi yangu, kaenda kuobia akapeana instruction, ofisa fulani akachukua kesi. Akachukua kesi akaniambia kuja toa viatu, nikatoa viatu. Driver wangu akatoa viatu nikawekwa ndani. Polisi unaniweka ndani kwa sababu gani? Mbia kwa nini ukataka kulipa parking? Nikamwambia parking gani? Nimekuja kustaki wizi imefanyika kwa vitu zangu zimeibiwa mahali nimepeleka gari yangu. Yeye nikamwambia siende kwa Singh confirm, kwa jambo ikifanyika kwa Singh si unaenda mpaka kwa Singh confirm ile kitu imeibiwa. Baadaye hakuenda kwa Singh, akaniambia wewe weko ndani, kawekwa ndani. OCS akakuja nikamexplainia hakunisikiza. OCPD nikamexplainia hakunisikiza. Kapelekwa kotini, baada ya kotini kaenda rumandi, nimeteseka rumandi, nikatoka pale nikaenda kutafuta haki kwa IPOA kwa sababu huyo ofisa hakufanya uchunguzi ya kutosha. Kaenda IPOA, barua ikaandikwa, afanye uchunguzi. Faili ikatengenezwa kaenda kwa ODPP Makadara. Ikaweka ni confirm file iko kwa ODPP. Baada ya miezi moja ule mwenye ameiba hiyo gearbox amekuja kwa ODPP na ofisa mwenye alikuwa anafanya uchunguzi, faili imepotezwa. Faili baada ya kupotezwa nikakuja kuuliza faili yangu iko wapi, na ni ODPP mwenye nilikuja nikapata mwenye akona faili yangu ni ODPP huyu. Faili imepotea kwa miaka 3. Nimehangaika, nimeenda ku headquarters, faili tena imekuja kupatikana late hours. Baada ya faili kupatikana wamerudisha Kayole tena, Kayole imerudisha imesema hiyo faili ifungwe. Msa faili ifungwe na hujaenda kwa Singh, gari yangu iko pale kwa Singh. Kwa nini mimi nihangaike kiwango kama hii? Imekuwa vitisho kila masaa. Nahangaishwa usiku na mchana, anatumia watu magoons kunihangaisha, terrorist kwa njia, ofisa huyu anatumia wa vijana kwa njia kunihangaisha kila saa. Mpaka anatumia maofisa wengine kuja kunitishia maisha. Kwa nini nastaki ofisa? Sina haki ya kufuatilia mali yangu. Sina haki ya kufuata chenye nimeibiwa. Mimi ile kitu nataka ni haki. Ile naomba mbunge wangu Babu Owino, ni haki mimi natafuta, nataka unisaidie nipate haki. Nimehangaika. Kila ofisi naenda hakuna haki inaweza patikana. Naenda ofisi, naenda ODPP, ODPP ananiambia wacha naendelea kufuatilia file. File ni miaka 4. Kwani file inakuwa kwa ODPP miaka 4? Hakuna haki inapatikana. File inaviwa mpaka inafichwa kwa ODPP. Mimi ile kitu nataka ni haki, nipate haki yangu. Kama hiyo gari ndio shida, wachukue tu waniachie uzima, ning'ang'ane njia nalea watoto wangu. Nimefika paka mahali nilikuwa nataka kukunywa sumu na watoto wangu, niue familia yangu yote na niue mke wangu, ndio familia hiyo, kuliko nione mtoto wangu akihangaika. Mtoto wangu amemaliza form 4, anataka kujoin university. Ni ngumu sana kujoin university, ndamsomesha na nini? Nimeishi maisha ya uchungu. Nang'ang'ana njia ya kujiinua kutoka chini. Mtu anamerudisha tena kwenda chini. Kwa nini tajiri huyu anaendelea kunihangaisha kiwango kama hii? Mimi ile kitu nataka ni haki. Hiyo station imekuwa ikidhulumu watu kila wakati. Police station ya Kayole imedhulumu watu, imedhulumu watu, imenidhulumu mpaka mahali nimefika mwisho. Kunihangaisha, mimi natafuta haki. Nimetembea kila ofisi, niko na makaratasi ya kila ofisi. Hakuna haki nimepata kutoka hapo. Niambia ngojea, ngojea miaka 4.
Ni haki gani mimi nitakuja kupata? Sina uwezo ya kuwa na wakili kotini. Ametuma wakili wanne kotini. Mimi nitaenda na nini kotini? Ni mimi peke yangu najitetea. Na mimi mwenyewe sijasoma, sijui nitaenda kurudishia nini wakili kotini. Ile kitu natafuta ni haki, nipate justice. Rais wetu naumia. Mimi naumia. Wale wanasimamia vitengo ya polisi, Kenya Police, tunahangaishwa hapa police station. Watu wanasaba, nimekaa industrial, watu wanahangaika, wanawekea makesi yenye hawajafanya. Kama mimi nimewekea kesi, nimedanganya station, na ile kitu nimeleta malalamishi haikuenda kwa scene confirm na kuleta hiyo kitu kwa station. Sasa mimi ile kitu nataka ni haki tu peke yake. Sitaki mambo mengine. Mimi ni haki. Na kama hiyo ndiyo imeleta na nataka kunipotezea uhai, wache wachukue waniache nikiwa mzima. Hii natafuta, hii ni haki tu peke yake natafuta. Wamenidhulumu ya kutosha. Miaka 4 nahangaika kwa barabara, kila mwezi niko kotini, kila mwezi niko kotini. Amenipeleka koti Makadara, amenipeleka koti Milimani, amenipeleka koti ya Lands. Mimi sinyang'anyi yeye samba, sio samba nang'ang'ana. Ni mali yangu nafuatilia. Na iko kwake. Kwa nini kama evidence iweke uwezi weka kwa station? Na sasa hizi miaka 3 hiyo kitu hakuna, vitu imeporo kila kitu hakuna kitu nakaa kama sikirie kwa hapo. Mimi nitapata haki. Ile natafuta ni haki. Mimi ni haki peke yake natafuta. Nimehangaika usiku na mchana nahangaika.
Mimi kwa majina naitwa Salim Ganga. Mimi ni mmoja wa wazee wa Bunge la Mwananchi. Mimi nataka kusema neno moja ambayo inahusu kuhusu police brutality. Ni jambo la kushangaza unapoona President Ruto anatoka hapa anaenda ng'ambo kuzungumzia mambo ya polisi vile ambayo anaweza saidia Haiti, na huko Kenya inadhulumu. Polisi ya Kayole imekuwa problem kwa sababu watu si mtu mmoja ama wawili ambaye amecomplain katika movement yetu ya Bunge la Mwananchi wakisema kwamba wamedhulumiwa. Kuna wale ambao wameenda Jacaranda ku complain. Kuna watu ambao wamekuja mpaka hapa Jeevanjee complain, na ile mambo ambayo na complain kuhusu polisi, ina maana kwamba polisi Kenya instead ya kusaidia imekuwa ndio dhuluma, ndio wa kudhulumu. Yani Kenya instead ya kukaribia polisi ile ambayo kuna shida, ina maana ni eli hata usaidie waizi, ukaribie waizi. Ina maana kwamba Kenya baada ya kuandika watu wa kutumika kwa haki, waleta watu wa kudhulumu wenzake. Kuna haja gani ya kuwa kwamba tunasema tuko na polisi na ni waizi ambaye tumeweka katika station, ambaye authorized thieves and conmen, authorized robbers ambaye wanakaa pale na kazi yao ni kudhulumu. President Ruto, unadai kwamba ulikuwa unataka kuongoza Kenya kwa haki, mbona hujai kumulika hapo? Mi nashindwa kama Mheshimiwa Babu Owino unataka kusaidia kukuwa governor of this Nairobi County na uweze saidia mambo kama hayo, na mambo kama hayo yanatendeka area ya kwako, na watu wale ambao walikupigia kura ndio hao hao, na uwezi kuwasaidia. How unaweza saidia the whole county? Surely. Nataka tuangalie ukweli. Huyu bwana amedhulumiwa ukweli kabisa. Kwa hivyo na lazima kwanza, kitu cha kwanza watu wachukue hatua kamili, iwe funzo kwa wengine wale ambao anafanya. Kama jambo inafanyika kama namna hiyo na mpaka unakuta kwamba polisi wote wanahusika, na akiwa kama umeenda kustaki hakuna mtu anayeshughulika. Kuna haja gani ya kuwa na hiyo polisi? Si afadhali hiyo Kayole basi itaona na ngumzi. Wakae basi ngumzi ndio wako hapo. Ujue kama ni pango tanunua mishale. Instead ya kuwa kama uko na polisi, bendera iko hapo, utumishi kwa wote na hakuna mtu ambaye anasaidiwa. Hakuna haja ya kuwa kwamba umeweka waizi mahali kazi yao ni kudhulumu watu wale wengine. Ile tunahitaji ni haki. Ile tunastahili kuelewa ni kwamba national anthem ya Kenya inasema haki iwe ngao na mlinzi, ndio tukae na undugu, amani na uhuru. Na kama itakuwa kusema hilo kweli, hatutakaa vizuri. Hatuwezi kuwa kama tumenyamaza kwa muda mrefu, tukiwa kama tunavumilia tukidhania kama ati kuna kitu inaitwa police service. Kumbe hakuna police service. Sisi total, total police brutality. Kwa hivyo tafadhali msiongee story ya kwamba polisi wanaangalia, kwa sababu kama mali zile zingine watu wanadhulumiwa kama vile Kayole watu wanadhulumiwa, basi inaonekana basi hakuna haja ya kuwa na polisi. Ni afadhali tukae bila polisi instead ya kuwa na polisi ambaye wanayedhulumu. Asanteni, Mungu awabariki.
Lakini na ile kitu nataka kusema hivi. Kama mimi mwenyewe nimefika kiwango kama hii, ni wangapi wamedhulumiwa kiwango kama hii? Ni wangapi wanapitia machungu yenye napitia? Ile kitu nataka ni haki itendeke. Kwa nini ofisa wa wilaya ananiambia wewe huna pesa?
Huwezi saidika. Sasa mimi sina uwezo ya kuwa na pesa ya kusaidika. Mimi ile kitu nataka ni haki itendeke kwa huyo mtu. Kwa nini mimi ananidhulumu? Biashara yake inaendelea, yangu imeifunga. Mimi nitalea mtoto wangu. Ukiona mtoto maisha ukienda ukikosa kusaidia msichana wangu, kesho yako utapata akiwa desperate. Vijana wapata njia ya kumtumia vibaya. Mimi mtoto wangu ndio nang'ang'ana na yeye tu. Mimi nataka mtoto wangu asome aende shule. And sina hata karo ya kupeleka mtoto shuleni. Kitu ilikuwa ananipea miaka 3 ameifungia, amenyang'anya kila kitu, amefunja kila kitu wakiuza. Kwa hiyo uishi iko kwa hiyo mahali vitu zangu ziko, wanafanya kazi. Hiyo mahali hiyo vitu zangu zimewekwa, biashara zake zinaendelea, yangu imefungwa. Mimi nitapata haki wapi? Mimi naomba mbunge wangu Babu Owino, nataka kupata haki. Mbunge wangu, ile haki nataka kupata kutoka kwako. Huyo mtu amenihangaisha, amenitumia mawakili kama 8, sijasoma, nitaenda nikulipa na nini kotini? Mimi nitaenda kotini na nani? Nani ataenda kuwakilisha kotini? Na OCPD wa Kayole pia, OCPD yako pale, ukiona jambo imeshinda, imeshinda hao askari wa chini, unaenda kwa OCPD. Nimeenda kwa OCPD hakuna ananiambia huyu mtu anaenda kwa anti corruption. Huyu mtu anaenda mahali fulani. Sasa mimi nitapata haki wapi? Mimi ile kitu nataka, OCPD amelalia masikio. Ni jukumu ya OCPD afanye ile kazi inatakana kufanya kazi. Kama watu wamedhulumiwa huko chini, mtu akuje kwa ofisi yake amsaidie na asikize kesi. Kama unaona ofisa hawajaendesha kesi vizuri, uchunguzi unafanyikana aje? Ukienda uchunguzi mtu anakuambia imeibiwa mahali fulani. Sio ofisa anataka kuenda mpaka kwa simu. Sio mahali anaenda anakuambia nimekustaki vile tumekaa hivi, anakuambia nimekuandikia charges, enda kotini, nimekustaki, pelekwa kotini. Hiyo ndio yake, ndio uchunguzi nataka kufanya. Ofisa wawili wamekuwa kila masiku wakinihangaisha.
Sisi kama Bunge la Mwananchi tungependa kuongea leo kuhusu hii kesi ya Davon Ondara, kwa sababu kazi yetu kama Bunge la Mwananchi ni kutetea watu ambao wananyanyaswa katika jamii, watu ambao wanadhulumiwa, watu ambao wanafanyiwa injustices. That is our work. Na leo hii tumepokea ripoti ya Davon Ondara, huyu ambaye niko naye hapa, ambaye amedhulumiwa na hii police station inaitwa Kayole Police Station. Yeye alipeleka gari yake kwa mechanic, kwa garage, ifanyiwe body works, itengenezwe. Gari ikaibiwa spare parts ndani, ikaibiwa vitu ndani. Yeye akaenda kushtaki Kayole Police Station, akachukua hatua kama mwananchi ambaye anapenda sheria, ambaye anaheshimu sheria, kwenda kushtaki kesi ya theft of his property kwa gari yake. Sasa badala ya polisi wa Kayole Police Station wamshughulikie, wamsaidie, hao wakakula pesa kutoka kwa accused person ambaye ni ambaye alikuwa amepelekewa gari atengeneze. Wakageuzia huyu kesi ati yeye amekataa kulipa parking kwa hiyo garage. Sasa kesi ambayo ilikuwa ya theft, yeye ameenda kushtaki, polisi wa Kayole Police Station wakaconspire na accused person, wakageuza kumwekea huyu kesi ya parking, ati hajalipa parking. Akashikwa, akapelekwa mpaka kotini, akaenda industrial remand. That is an injustice. Yaani ili kunyang'anywa mali yake, na polisi wanasaidia accused person kunyang'anya huyu mali yake, kumdhulumu kabisa, kumnyang'anya mpenda Mkenya ambaye anafanya kazi yake to earn a honest living, na Mkenya ambaye anaheshimu sheria ya Kenya, amefuata mkondo wa sheria kwenda kushtaki, asaidiwe na polisi. Polisi wanamdhulumu, polisi wanafanya ukora na ule ambaye ameshtakiwa, ule ambaye alipelekewa gari atengeneze, wanafanya ukora kumdhulumu huyu mpaka amekaa remand kwa fabricated case, trumped up charges, kesi ambayo haiko. Sisi kama Bunge la Mwananchi tungependa kuambia OCS wa Kayole Police Station pamoja na OCPD, hii kesi ya Davon Ondara, sisi kama Bunge la Mwananchi tunataka kuifuatilia hiyo kesi, tunataka kuifuatilia because it is our responsibility as citizens. It is our responsibility as Bunge la Mwananchi to make sure that all state officers are accountable for their actions. Na hii kesi tutaifuatilia mpaka kwa ODPP, kwa sababu ODPP, huyu jamaa faili yake iko kwa ODPP, kila mara akienda anaambiwa faili ionekani. Kwani ukora gani ambayo iko kwa hiyo ofisi ya ODPP ati faili ya mtu haionekani? Mtu ambaye anafuata justice, faili yake ionekani.
Kila mara akienda faili ionekani. ODPP, hiyo ofisi ya ODPP iangalie faili ya Yvonne Odara haraka na ishughulikie. Na ishughulikie haraka. Na IPOA pia tunawaomba IPOA wachukue action haraka. IPOA waweze kuinvestigate OCPD wa Kayole Police Station, OCS wa Kayole Police Station pamoja na polisi ambaye anahusika na kesi ya huyu. IPOA waweze kufuata hii kitu haraka. Tunaambia chairman wa IPOA ambaye ni Isaac Hassan aweze kufuatilia hii kesi ya Yvonne Odara ambayo iko Kayole Police Station. Na nataka kuambia sisi kama bunge la mwananchi tutachukua hatua. Ikiwezekana tutakuja pale Kayole Police Station na maandamano. We shall mobilize our people so that we do demonstrations at Kayole Police Station, na haitaishia Kayole Police Station, tutafanya mpaka Vigilant House ambayo ni police headquarter. Tutafanya mpaka kwa ODPP. Tutafanya mpaka IPOA. Tutafanya mpaka kwa Ministry of Interior. Hii mambo ya Yvonne Odara. Na hatutakubali polisi kuendelea kuwanyanyasa watu. Mtu unaenda kushtaki kesi umedhulumiwa, polisi wanakugeuzia, wanachukua pesa kwa mshtakiwa, wanakugeuzia kesi. Na hatutakubali hata kidogo. Na tunaonya hawa polisi wa Kayole Police Station, hii kesi ya Yvonne Odara mshughulikie haraka, mumpatie justice, apate gari yake, na ule mtu aliiba vitu katika gari yake aweze kushikwa, apelekwe kotini, ashtakiwe mara moja within 7 days. Asanteni.
Sawa. Kwa majina anaitwa Salim Ganga. Kitu ambaye amesimama hapa, nataka kuzungumza tu neno moja kuhusu bwana mmoja anaitwa Diamond ambaye amedhulumiwa na Kayole Police Station. Ninaelewa kwamba, nina uhakika kwamba bwana Diamond mvuazi wa Mheshimiwa Babu Owino na amedhulumiwa katika Kayole Police Station. Babu Owino ni mtu ambaye tunamwamini na tunajua kwamba ni eko na chances za kuwa governor siko hai. Ninajua kabisa yeye ni lawyer by profession. Ana uwezo ya kuelewa kwamba ana uwezo ya kusaidia vile ambaye mtu akidhulumiwa katika area yake, na ana uhakika kwamba anajua, ana utu na anajua haki za watu ni nini. Na kuomba tafadhali uchukue hatua ikiwezekana, uhakikishe ukweli huyu bwana amepata haki. Amedhulumiwa, amechukuliwa gari yake imechukuliwa na watu na police station ya Kayole, na amekuwa hiyo kitu OCS wa Kayole imekuwa shida, yeye ni kikwazo kikubwa katika area hiyo, na ni jambo ambalo unastahili kuchukua hatua ili uweze kusave. Hakuna mahali ingine unaweza tegemea ila wewe tunakutegemea, tuhakikishe ukweli huyu bwana amepata haki. Kwa hivyo tafadhali, Mheshimiwa Babu Owino, huyu ni mtu wako, make sure kwamba umemsaidia. Ikifanya jambo kama hiyo, hata si wenyewe tutakupatia support mpaka mahali ambayo unatarajia kwenda. Mungu akubariki na akupe uwezo uweze kusaidia hapo. Asanteni.